Nasaha haziko mbali na zile za kwenye khutba. Tudumishe amani, lakini mbali ya amani nasi tujitokeze, kwa sababu ni haki yetu, tukapige kura. Tukapige kura. Kwa nini tupige kura? Tusikae tu tukatuchaguliwe, na sisi tukachague wenyewe. Tukaangalie viongozi wenye sifa tuwape, lakini na Uislamu wetu mbele, na Uislamu wetu tuweke mbele. Yule tutakayemuona anatufaa basi tumpe, lakini pia la dhiraran wala dharara. Usikubali Muislamu ukapata matatizo au ukaleta matatizo. Ile siku ya uchaguzi ile, kama watu wameamriwa baada ya uchaguzi warudi nyumbani, basi sisi Waislamu tuwe wa kwanza kurudi. Inatuuma sana, tunawathamini. Sisi kwetu Muislamu mmoja thamani yake zaidi ya watu 1000. Kwa hiyo hatutaki kwa sababu ya mambo ya kidunia tu Muislamu kakatika kidole, kapigwa rungu, tushachoka yale mambo. Waislamu wako ndani tukatoe. Sasa hivi yashapitwa na mpango mambo hayo. Lazima Waislamu tulindane angalau kwa kauli, kupeana kama hivi. Tuache mihemko, angalau ile mihemko labda ni mambo ya kidini, hapo tunasema kweli, lakini mambo ya kidunia tu haya mpaka uingie matatizoni, utafuta nini bwana? Tufutane ujinga huo. Kwa hiyo kama tukifanya kura hizo tukarudi nyumbani itakuwa vizuri zaidi, lakini siku hiyo sisi tuitumie kumdhukuru Allah, kumsalia kwa wingi Mtume Muhammad, lakini pia kuomba salama. Mtume anasema msitamani vita, fa in kana la mahala, kama imetokea dharura hakuna jinsi, fas'alullahi al-afia, muombeni Allah afya na usalama. Na kila mmoja kwa nafasi yake aombee familia yake, lakini pia aombee taifa lake, lakini pia tuombee Waislamu wenzetu, lakini pia tuwaombee maimamu. Jana nilipata taarifa kwamba Palestine wanafurahi, hakuna mikataba ya vita. Hizi ripoti nimesikia kwa watu, sijafuatilia kwenye mitandao. Wanafurahi kwa sababu amani imerudi. Kwa hiyo na sisi hii mehemko ni kila mwaka kipindi cha uchaguzi, na inshallah itapita, ni kawaida tu, lakini ipite bila sisi kututia dhambini. Haiwezi kupita kinyang'anyiro cha uchaguzi wa viongozi mpaka uingie kwenye madhambi, mpaka utukane, mpaka utusi. Sasa mimi nawasikitikia ndugu zetu wa Kenya, kwa sababu Kenya kuna jamiati, kuna kulia nyingi za kidini, kuna vyuo vingi vya kidini. Ilikuwa wao ndo wawe mfano kwetu. Kenya mimi nimekwenda hasa Mombasa, misikiti mingi kama nyumba, tena mikubwa mikubwa, kama mtu alosafiri Unguja, hapa msikiti, hapa msikiti. Yani Zanzibari hii Mwananyamala hapo tayari jirani ingekuwa kuna msikiti Sheikh. Basi Mombasa ndo hivyo. Lakini nashangaa wanatukana hatari, wanatukana, na huu ni ukosefu wa maadili. Mimi nasema masahaba wamefikia stage katika kutetea haki mpaka kupigana, lakini hawatukanani. Muungwana hatukani, muungwana hamdhalilishi mwingine. Hilo ndo la jambo la msingi sana. Kwa hiyo dua tusisahau Waislamu, dua tusisahau. Na la mwisho kuhitimisha maneno yangu, kama mara hii tumechelewa, kama mara hii tumechelewa, mara nyingine ikipatikana fursa, Na nyinyi chukueni fomu mupiganie serikali yenu. Itapendeza tukiwa na mawaziri wengi Waislamu. Mwaonaje nyie? Mfano uchaguzi mkuu wa marais, kuna marais wapo kwenye kinyang'anyiro wa vyama vyote, afu rais mmoja anayetarajiwa kuwa rais ni imamu wa Mwananyamala, mwingine imamu wa Mtambani, mwingine imamu wa wapi? Mnaonaje hapo? Lakini Waislamu wenzetu wanatutia uzuzu kweli kweli. Mambo ya demokrasia, acheni mambo ya vyama, tuburuzwe, tuburuzwe. Zamani nilisikia kero zinapigwa, usijui wizara ya mambo ya elimu, Waislamu tunafelishwa, na wako Waislamu wachache kule na tunafelishwa. Je, wangekuwa hawapo kabisa hali ingekuwaje? Hakuna kitu kama hicho. Yule shekhe wa Kishia yule ni mshia yule, na sisi sio mashia. Muirani yule rais wa kule, pamoja na ushia wake au kujinasibisha kwake na Uislamu, lakini bado ni kiongozi wa nchi. Kwa hiyo ile Islamic kule inakuwa ina power. Na sisi tuna mambo mengi tunaitarajia sana serikali. Kama Abdurrazaki ni mtu wa sistimu, ni mtu ana kitengo, tunamkimbilia yeye, anatusaidia. Mara ngapi taasisi ya hija tumekubaliwa kupitia Waislamu wenzetu waliokuwepo katika madaraka. Tunataka Waislamu kila jambo wawe mstari wa mbele. Watu wa vyuo vikuu wenye elimu kubwa kubwa wawe wao, kwenye system za uongozi wawe wao, na wakiwa wao kuna kheri. Na la mwisho tujue tupo kwenye neema. Hii neema iko Tanzania tu, na mkilegea itaondoka. Kenya hakuna rais Muislamu, labda mpaka akisimame kiama, sijui kwa siku za usoni. Hilo Kenya hakuna shekhe. Rais gani Kenya Muislamu? Hayupo na hapendekezwi. Lakini Tanzania simple, akitoka Muislamu anaingia Mkristo, akitoka Muislamu anaingia Mkristo. Sasa mlivyokuwa masangwini sanguini, saa nyingine Muislamu mwenzetu na mnampiga vita, sijui tupoje. Mashaka makubwa, ni mashaka si mashaka. Akija Muislamu mwenzenu sema alhamdulillah. Basi sisi tukiona kiongozi wa kiserikali Muislamu kuja kwa Mtume, ya Rasulullah, angalia huyu kafiri bwana, nataka nimpige changa la macho mali yake. Mtume ambia sio mali yako, mpe haki yake. Makafiri wanagawanyika, kuna kafiru harbiyu wa kafiru dhimmiyu. Haya mambo matano ya amani niliyoyasema, kuna kafiri lazima mumpe amani, ana dhima na Allah, hatupingi, anatupa haki za ujirani, anatupa mitaji, anatuajiri kwenye kampuni yake. Anapigwaje vita huyu kafiri huyu? Uislamu unampa nafasi yake. Pia walipita marais si Waislamu, wakatujengea BAKWATA kule msikiti, wakawa ni sababu. Tumeelewana vizuri? Uislamu uko makini sana, na tumempata kiongozi Mtume ni mfano. Kwa hiyo wale Watanzania wenzetu, kama atapita Muislamu wasiwe na wasiwasi. Akitetereka Waislamu wenzetu tutamweka sawa. Unaonea, Mtume hajafanya hivi, watapata neema. Na tunasema kwa tiketi yetu, na neema itazidi. Akikaa kipenzi cha Allah madarakani, wallahi neema itazidi. Almuslimu manfaa, maneno ya Mtume Muhammad. Muislamu ni manfaa, Muislamu ni baraka, Muislamu ni rehma. Kwa hiyo nataka kutoa nasaha. Hichi ndio kipindi cha uchaguzi. Watu wote wakipata madaraka wamweke Mungu mbele. Lakini Waislamu na wanong'oneza, msisahau na nyumbani. Isifikie hatua bila dhulma.
Kwenye madaraka uliopata mpaka unaondoka hujaufanyia chochote Uislamu cha maana. Hapana, usifanye hivyo. Usisahau watu wamekuombea dua sana. Usisahau misikitini kuna wazee, kuna maimamu, kuna vituo vya mayatima, msisahau angalau ule uongozi wenu tu. Lakini la mwisho kabisa, Waislamu tuliombee taifa letu. Waislamu tushirikiane na wenzetu kwa usahali. Waislamu tuwe watu wa hoja, tusivunje hoja za watu kwa matusi. Sisi tuseme Ijumaa ya leo tumekatazana tusifanye matusi. Silaha yetu kwenye uchaguzi dua, dua kwenda mbele, dua kwenda mbele. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Naomba nisitawilishe, nikome hapa kwa kumshukuru Sheikh Juma pamoja na Sheikh Suleiman kwa kutukaribisha hapa. Allah wapambe na siha njema na afya nzuri. Lakini pia nikukumbusheni na nyinyi, mtu mmoja mmoja akipata chochote asiwasahau maimamu, msiwasahau mashekhe Waislamu. Mashekhe hasatan hali zao si nzuri, hali zao si nzuri, na nyinyi wengi. Usidharau alfu uliokuwa nayo. Wewe ukitoa 200, yule akitoa 200, mkiwa mnawakumbuka wanafurahia uongozi, kwa sababu nao wanawake. Usimuone mke wa imamu naye ni kama imamu, baina ya mbingu na ardhi. Waweza ukakuta imamu yale anayoyapenda msikitini, mkewe ndio hapendi kabisa, wala hamuelewi. Nyie mnafurahia uwepo wa imamu tu, lakini mke wake anaambia unashindwa kwenda kuendesha bodaboda, na wewe bwana kila saa uko takwa tu huko, si tutakula takwa huko. Na ukiangalia imamu kashapenda. Kupenda nako kuna habari kubwa, kupenda nako kuna habari kubwa. Abdallah bin Umar, sahaba wa Mtume sallallahu, mtoto wa Sayyidina Umar, kaoa mke. Huyu ni sahaba msomi, lakini mke yule akimwona mtoto anataka kwenda kuswali alfajiri, ndo anamfunulia yale mapaja mapaja, anajiwekaweka vizuri. Mume wangu mbona haraka, mi bado. Huko watu wanasikia qad qamati salatu, qad qamati sala, kanasa, anaenda amechelewa. Amir al-Mu'minin Umar akamwita mwanaye, ambia Abdallah, unakuelekea unaenda wapi baba? Taliqaha, mpe talaka huyo mwanamke. Sasa inakuwaje? Mpe talaka. Kaona baba yake labda jadhba, sikaenda kushtaki kwa Mtume. Mimi mwenyewe mke wangu mrembo mzuri, eti anambia ni mwache. Si unajua mzee Omar ana jazba. Mtume akaambia taliqaha, mwache kama ulivyosema babako, kwa sababu aliona anamharibia dini yake mtoto. Sasa kushikwa na mapenzi, hili jambo lipo. Kwa hiyo usijikute imamu haji tena, kwa sababu mke huduma hazipo. Lakini akimdanganya, wamenipa 200, wamenipa 300, mwanangu nenda kasalishe, kesho anakukumbusha, nenda basi Ijumaa leo ujue, nenda. Lakini anarudi mikono mitupu. Wananuna. Ufikiri hawanuni? Wananuna. Niulize mimi tunaoendaga fi sabilillah. Rafiki yetu mmoja imefika tashkiri yake kwenda miezi 4 fi sabilillah. Hali haikuwa nzuri nyumbani. Mke wangu naenda fi sabilillah. Hasa itakuwaje hali hapa? Sitakula hizo sabilillah. Akaambia insha Allah, na imani Allah ataleta. Akaambia sawa, ataleta, nenda inshallah. Akajua wako pamoja. Kidume kaenda fi sabilillah mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa 4 anarudi, amkuta mke na mimba. Ambia vipi? Ambia si umesema Allah ataleta? Kaleta. Kaleta. Mimba hiyo. Mtihani wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tuwakumbuke, tunajua jua linawaka, usitoe nyingi, na hata ukimpa 500 anapokea. Isipokuwa watu wakishikamana na mambo ya dini, Allah huwavisha kivuli kama wanacho.
Ustadhi wangu zamani aliniambia mtu anayeshikamana na dini, ile tabasamu yake, vile anavyojiweka, yani unaona anacho, lakini ndo wanaoongoza ukweli wa mambo kulala na njaa. Ile amani ya moyo wanaikosa, hasa anapokuja mwenye nyumba. Yaani hata kama una uwezo wa kutoa kodi, akijaga mwenye nyumba una amani. Jamaa, ndivyo sivyo? Unaanza kujaji vipi? Au mkataba unasitishwa? Au ataka kuongeza kodi mwenye nyumba. Na wenye nyumba kama hapa wapo, atusamehe, subira yao ndogo, subira yao ndogo. Anakujua kabisa we ni imamu, mwambie naomba ufunge chumba changu uondoke, ondoka nsikukute. Kuna mzee wangu mmoja ni dai, anaishi kule Mtongani kule Mbagara kule, sijui kunaitwaje ile njia ya kuendea posta. Basi huyu mzee anasema, shekhe, na mtu nimempangisha, lakini ni kijana ananisumbua, na mimi ndo nategemea kodi ya shule, ada ya shule. Basi namvizia zile tarehe, namvizia mlangoni, ambia shekhe, nikimvizia mpaka saa 7 haingii. Namwambia mke wangu, basi tukiingia ndani tu tayari kashazama. Hodi umwambia mzee, tutaongea asubuhi, asubuhi nitaongea. Nikiamka asubuhi kashatoka. Huyu bwana vipi? Usiku wa leo halali. Anasema tunakaa pale na mke wangu tunapiga stori, mbona huyu bwana arudi? Ah, basi tuingie, tutamsikia akifungua. Tukiingia ndani tu kazama. Asubuhi tukimvamia katoka. Anasema wiki nzima tunaviziana. Siku hiyo nikamwambia huyu hana adabu, nikavunja kufuli nikafunga kufuli jingine. Nilipofunga kufuli namsikia anangongea, mzee, yanazungumzika bwana. Njoo mzee tuzungumze. Ambia mwehu kabisa huyu, mzigo wako hapa mzee wangu nilikuwa nakutafutia. Huu hodari wote, kumbe sijui alikuwa akija anawavizia. Sasa hebu angalia watu wanafikia stage kama hiyo. Wanafikia stage hiyo kwa sababu ya kodi za nyumba. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, system ya uongozi safari hii utakaoongoza nchi, Mungu aumiminie baraka, na kiongozi huyo Allah amtie taufiki, maimamu wote awajengee majumba. Na kama haikutoka oda hiyo katika serikalini, basi atokee mja mmoja tu wa Allah aseme maimamu wote awawezeshe. Na matajiri waliokuwepo Dar es Salaam au Tanzania wa Kiislamu, hilo wanaliweza tena mtu mmoja tu, kwa sababu mtake mstake, katika nchi hii matajiri wakubwa ni Waislamu, viwanda vikubwa vya Waislamu, wanaorusha ndege sana Waislamu. Ukienda hapo Ubungo tu, vyombo vingi vya mikoani, Marco Polo zile za Waislamu, mashallah, Tayasar, Tahmid, Tawakkal, gari zote zinazoenda Mombasa mpaka Nairobi mpaka Garissa za Waislamu. Boti zote zinazoenda Zanzibar, Kilimanjaro Hotel za Waislamu, Kilimanjaro Express za Waislamu. Waislamu. Sasa Waislamu wana uwezo wa kufanya chochote kuwasaidia Waislamu wenzi wao. Lakini hata duniani nchi tajiri sana za Waislamu, Yemen, Oman matajiri kweli kweli, Saudi Arabia matajiri, Qatar matajiri. Hizi nchi hizi za Kiislamu, Dubai wapi, mashallah. Na hata pesa yenye nguvu duniani Waislamu, na uchumi unaotrendi kwa kasi ni wa Kiislamu. Matunda, mazao, mafuta, hata oda za barabara, yote hayo ni tenda za Kiislamu zile. Na wasomi pia duniani Waislamu.
Wavumbuzi Waislamu, lakini pia wenye kitabu ambacho hakijachafuliwa kinawalinda Waislamu. Waislamu unaweza ukakuta hizi kapeti kapeti tiles, Waislamu ndo waasisi. Waislamu wana siri kubwa sana. Kwa hiyo tukumbukane, ila wanakajitabia, mmoja akishabutua hampi mwingine. Siku moja Mazinge, Sheikh Mazinge, tuko msikitini, akanipa za usoni. Sheikh Othman Michael rafiki yangu ana magari 10, mimi nina gari mbovu, hanipi hata moja. Hanipi hata moja. Na hiyo ndio uhalisia. Inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri. Na la mwisho siongezi, kila anayetoka nyumbani kila siku asome dua hii, hasa siku ya uchaguzi. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Maneno mepesi. Hadithi ya Mtume inasema uhdita wa kufita wa uqita wa uqita. Maneno matatu hayo. Anasema ukisoma maneno hayo unaambiwa uhdita, umeongozwa, hupotolewi utakakoendwa, dini yako itabaki salama. Wa ufita, umekingwa na kila shari, umemalizwa na kila shari, udhuriki. Wa uqita, umesalimishwa, umeokolewa vikali sana. Kwa hiyo kama kuna mgambo atamwagwa mwagwa, inshallah ukisoma dua hii utarudi salama. Hajjaji bin Yusuf kila anayemuita kwake anaenda kumalizana naye kumuua. Sayyidina Anas bin Malik alivyokwenda hajamuua, na akaambiwa mbona hajakuua, na alimwambia nitakuua. Anas akamwambia wewe huwezi kuniua, huwezi. Watu wakamwambia mbona ulijimakini? Asema so kuna dua alinifundisha Mtume Muhammad. Zamani mimi nilikuwa naendesha kenta na bodi ya fuso, wallahi ilikuwa kila nikisahau kusoma hii dua lazima nipate majanga, lazima ima nitakamatwa na trafiki, ima gari itaharibika, lakini lazima nipate mtihani. Nikiisoma hii basi natoka salama salimini, narudi salama salimini. Sawa eh? Juzi kuna rafiki yetu alikuwa akioa. Wakati akioa tukaenda kwenye msafara, tukapata kijiajali kidogo, gari kidogo imeumia, imerekebishwa kama haijawahi kupata ajali kwa gharama ndogo sana. Sasa katika msafara ule mwingine akasema ni Mungu tu, haya mambo yangekuwa makubwa, sababu ni ajali kubwa. Sisi tumetoka tunaenda kumfanyia mwenzetu harusi, kumfurahisha na kurudi. Basi mimi nilitoa jibu nikasema hayawezi kuwa mambo makubwa hata angekufa mtu. So tuliomba dua, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Na sisi tukaambiwa uhdita wa ufita wa uqita, tuliambiwa maneno hayo mbinguni. Kwa hiyo haliwezi kuwa kubwa, hata tulikuze sisi litashuka. Na mtu mwenyewe aliyotukorofisha alikuwa bodaboda. Tunavyoongea naye ile sauti yake inatupa imani ni mtu mnyonge. Hata miongoni mwa sisi aliokuwa akisimamia ile sala anamuonea huruma, huruma imemtawala. Bwana jamani, tumsaidieni. Haongei kibabe, hawezi kutupa kauli za matusi. Nyie mnajua mimi si hawezi, kwa sababu tumesoma dua. Kwa hiyo lazima amenyongea. Sasa yule yule ingekuwa kwengine angewasha moto.
Sasa hii dua hii someni. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.